Hivi karibuni mchekeshaji Idris Sultan alijikuta katika wakati mgumu sana baada ya kukamatwa na polisi na kukaa rumande kwa takriban wiki nzima. Kesi yake inaendelea na sasa hivi kesi ambayo inamkabili ni kutumia line ya simu ambayo sio ya jina lake. Na Jumanne hii kesi hiyo ilitajwa lakini imesogezwa mbele tena. Kwa hiyo bado kesi ipo, lakini maisha yanaendelea kama kawaida. Sasa hivi ameanza kupost tena, na siku ya jana aliweza kushare video hii hapa ambayo inamuonesha hii mitaa inaonekana kama sio Masaki, basi itakuwa ni Mikocheni. Katika caption ameandika, I know how many times I have made you go through tough times. I have made many sad, many mad, and many cry, all because they loved me too much. I cannot promise to be different, but I can promise to be bigger and better. I love you and thank you for the great strength you give me. Asanteni sana. Good news coming soon. Hapa anachosema tu ni kwamba najua ni mara ngapi nimewafanya mpitie kipindi kigumu, nimewafanya mjisikie na huzuni, nimewafanya wengi muwe na hasira, mkasirike, nimewafanya wengi mlie, yote kwa sababu mnanipenda sana. Siwezi kuahidi kuwa tofauti, lakini ninachoweza kuahidi nitakuwa mkubwa na bora zaidi. Nawapenda na asanteni kwa nguvu kubwa ambayo mmekuwa mkinipa. Ndio akasema kwamba kuna habari nzuri inakuja, na habari yenyewe ameweza kuishare Jumanne hii. Habari yenyewe inahusisha kuweza kupata mchongo mwingine wa kuwa tuseme ni balozi wa hii kampuni ya Sokabet. Unafahamu alikuwa na SportPesa kwa kipindi kirefu, huenda mkataba na SportPesa umekwisha na sasa hivi ameingia na mkataba huu na Sokabet ambao wanafanya kile kile wanachofanya SportPesa pia. Akiweka picha hii ya kitabasamu baada ya kusaini mkataba na muhusika, ameandika kiungo mchezeshaji amechukuliwa fasta dirisha dogo la usajili kwa pesa taslim shilingi za Kitanzania. Acha kuwaza kunidanga. Help to join the new team Sokabet Africa. Hizi hustle for my fans too. Hashtag mogul. Ligi zinarudi na moto unawaka. Asante kwa kuniamini Jimmy Kenneth AFC. Unaona kwamba pamoja na katika hiki kipindi cha mwezi hivi amekuwa katika hard time, lakini sasa hivi anaweza kucheka tena kwa sababu mambo yanaenda. Karibu tena na kila laheri Idris.